Anapoanza kufanikiwa huwa anaanza kutoka kwenye ngazi, anafanikiwa kutoka kwenye ngazi ya familia. Akifanikiwa kuvuka ngazi ya familia, na hapa kwenye ngazi ya familia huwa kuna madhabahu ambazo hizo madhabahu za familia zinasimamaga kama marango ya ukoo, na hayo marango ya ukoo ya familia yanaweza kumzuia mtu kutoka ama kupenya katika maisha, kwa sababu ndani ya historia ya familia yao hakuna mtu amewahi kufanikiwa kama yule mtu anavyotamani. Kwa hiyo marango ya familia ni malango ya kwanza ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kuyashinda, yani kuyavunja. Ukifanikiwa kuyavunja malango ya familia, mwenzangu, unaweza ukawa tofauti na ndugu zako, kwa sababu neema ya Mungu imekusaidia kuvunja madhabahu au malango ya familia yanayozuia, umeweza kuyafungua. Sasa uko ngazi ya ukoo. Malango ya ukoo yanaweza kukuzuia. Malango ya ukoo, yale malango ya ukoo yanaweza kusimamisha hati na yakakushitaki. Mizimu ya kwenu, mababu na mabibi, vizazi vinne vya nyuma vinasimama kukuzuia. Ni kweli umeshinda kwenye familia, lakini kwenye ukoo wetu hakuna mtu amewahi kwenda huku unakotaka kwenda wewe. Kwa hiyo marango, mizimu inazuia, marango ya ukoo yanakataa. Ukifanikiwa kuvunja marango ya ukoo, unaenda malango ya wilaya, yani ya kata, ya wilaya mpaka ya mkoa. Hayo yote ni malango. Tunatamani kuwa watu, labda tuseme Ebeneza, tunatamani, tunasema sisi ni huduma ya international, maana yake tunahudumia watu wa kimataifa. Lakini niwaambie ni kwamba kabla wewe haujaja hapa, mimi kama kiongozi wa huduma hii, ziko kazi ngumu nilizifanya na yako malango niliyapasua mpaka mbingu zikakubali ya kwamba tunaweza kuitwa revo ya kimataifa, kwa sababu sikutaka kubaki kuwa mtu wa kawaida. Yaani binafsi sikutaka hivyo, lakini wakati ninashughulika binafsi sikujua kwamba ninagusa mpaka ngazi ambazo mimi binafsi nilikuwa sijui, na hatimaye zilinuka vita za kimataifa. Vita za kimataifa hazikuwa vita za lele mama, zilikuwa vita kubwa za ajabu sana, ambazo lengo lake lilikuwa ikiwezekana kunichinja kabisa na kunimaliza, au kunizimisha kabisa na kunipoteza. Lakini bado maono yangu ndani nilijiona ya kwamba bado mimi natakiwa kwenda kule. Ilibidi niendelee kupambana, ilibidi niendelee kutoa sadaka, ilibidi niendelee kufunga na kuomba, kwa sababu nilikuwa ninaona natakiwa kufika kule. Ziko vita za malango ambazo lazima uzishinde. Ziko vita za malango. Ziko vita za malango. Na nikwambie, hapa hapa kuna watu ninaona wanapambana na vita, yani bado za chini kabisa, za malango ya familia. Ya familia. Bado wako kwenye ngazi ya familia, hawajaenda hata kwenye ngazi ya ukoo. Nikwambie mwana wa Mungu, vita nilizopambana nazo mimi za rohoni hazielezeki. Shetani alipoamua kunishambulia kwa namna ile ya rohoni, akaona katika roho ninashinda. Halafu uzuri wakati huo alikuwa akipiga anapiga mimi, akipiga anapiga mimi. Leo anaweza akapiga popote lakini akanigusa mimi. Anaweza akagusa kokote akanigusa mimi. Niwaambie, nilipambana vita zisizoelezeka. Nikwambie mwana wa Mungu, hapo ulipo, ili ufike kule lazima ukubali kupambana. Huko unakotaka kwenda ni wewe unapajua, ni wewe unapaona. Lazima upambanie hatima yako.